SUZA oye! Jamani, SUZA oye! Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katibu wa Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Balozi Hamza, mwenyekiti wetu leo kwenye kongamano, Mheshimiwa Stephen Wasira, waziri mstaafu, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mchangia mada leo, Mheshimiwa Bi Hamida Ahmed Mohamed, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Zanzibar, ndugu yangu Hamisi Abdalla, katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndugu Mwanahamisi Amir, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha SUZA Profesa Mohamed Makame, viongozi wote mlioko hapa wastaafu. Furahi sana kumwona Comrade Madodi yuko hapa, Ali Saleh umetoka mbali sana, niseme nisiseme? Ali Saleh tulikuwa wote chuo kikuu, tuna historia. Na viongozi wote mlioko hapa, watumishi wa SUZA, ndugu zangu wote mlioko hapa, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naeleza shukrani zangu za dhati kwa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu sana la kongamano la kujadili na kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyotokea miaka 60 iliyopita. Kwangu ni heshima kubwa sana kuwa mgeni rasmi hapa. Asanteni sana kwa mwaliko huu. Nashukuru sana mwenyekiti wa baraza na viongozi wote kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja hapa. Nimefurahi pia kwamba leo nimepata fursa ya kuingia SUZA humu ndani. Mwanzoni nikipita kwenda zangu Chwaka, wakati nafanya PhD yangu nimefanya kuhusu Zanzibar, nimetembelea maeneo mengi sana, na baadaye tumefanya utafiti, nimefanya kazi wakati ule mtakwimu mkuu wa serikali pale Mwanakwerekwe, kwa tukienda Chwaka, Jambiani, Kizimkazi na kadhalika. Na zaidi ya hapo nimefanya utafiti na kushirikiana sana na wenzetu hapa, lakini siku zote nimepita tu barabarani, sikupata kuingia humu ndani. Leo nimefurahi nimekuja. Katibu mkuu amesema niko kazini, lakini nitapata fursa tena ya kuja, hasa shughuli za ujenzi zitakapokuwa zimeanza katika ule mradi wa hisa. Sasa leo ni kongamano, nadhani wote tunasubiri kwa hamu mada zitakazowasilishwa na zitakavyojadiliwa. Nitasema machache. Kwanza, historia, na watu wengi hawajui, historia ni uwanja wa mapambano. Alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, alikuwa na historia nyingi ya mambo mengi aliyoyafanya. Aliwaambia watu, historia itanikumbuka vizuri sana. Wakamwambia, unajuaje? Akasema, kwa sababu nitaiandika mwenyewe na nitajiandika vizuri sana. Historia inatoa fursa kwa watu kutoa tafsiri za aina mbalimbali, kuchora picha nzuri katika swala ambalo lilikuwa si zuri sana, na picha mbaya kwa swala ambalo lilikuwa zuri sana. Historia ni uwanja wa mapambano. Vyuo vyetu vikuu vinalo jukumu la kuichambua historia ya nchi yetu kwa uwazi na kiuzalendo, kwa minajili ya kuhakikisha kwamba haipotoshwi, ili vizazi vinavyokuja vielewe mazuri yale yaliyofanyika. Kadhalika, swala la mapinduzi sasa hivi miaka 60 imepita, ni swala la historia na tafsiri yake bado ni contested wakati mwingine kwa baadhi ya vitabu ambavyo mmeviona, kwa bado ni uwanja wa mapambano na jukumu la kuangalia kwa macho meupe na kuangalia kwa uhakika na kwa ukweli kilichotokea, ili kisipotoshwe na kuja kusababisha vizazi vijavyo vikawa na tafsiri tofauti. Nitatoa mfano mmoja tu, kwa sababu si mara ya kwanza kuwa na mapinduzi hapa Zanzibar. Na Zanzibar ilikuwa si coup d'etat, ilikuwa ni revolution, ilikuwa ni mapinduzi ya kufumua mfumo uliokuwepo. Kulikuwa Na mapinduzi Ufaransa ya kufumua mfumo uliokuwepo, na Marekani kulikuwa na mapinduzi ya kufumua mfumo uliokuwepo. Tukumbuke kilichofanyika Marekani. Miaka hiyo Marekani ilikuwa koloni la Uingereza, na watu hawakuwa wanapewa haki sawa. Kwa mfano, kulikuwa na kutozwa kodi ambako walikuwa wanaona si kwa haki. Wale mababa wa mapinduzi ya Marekani wakaanzisha vita kupambana, lakini wakatoa tangazo ambalo lilikuwa ndio dira yao kubwa, kwamba binadamu wote wameumbwa ni sawa kabisa.